Yaani huyo aliuawa kwa sababu ya anadaiwa.
Hiyo kata unajua ndo nilikosoma, napajua vizuri sana. Lisbon.
Unajua kazi ya bodaboda imekuja kuwa na ugumu mmoja. Mabosi wa bodaboda walikuja kuamua sasa wagawe bodaboda. Yaani usiniletee hesabu kwa siku. Sawa eh? Cha kufanya hii bodaboda ikifika mwaka ni ya kwako. Niletee hesabu afu ikifika mwaka ni yako.
Nipe ile.
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu vijana walichezea ajira ya bodaboda. Unampa alete hesabu. Na ili ukitaka kupata kichwa, homa ya kichwa, fanya kazi ya bodaboda, umpe bodaboda kuletea hesabu kwa siku, utalia.
Kwa siku ile.
Alienda.
Ile jioni analeta hesabu nyumbani pale.
Alafu ni shilingi 7,000 sasa hivi.
Kwa pesa. Nadhani bado 7,000.
Yaani utalia, utapiga vigelegele.
Kwa hiyo 7,000 kwa siku.
Bodaboda kwa mwaka, kwa gharama za sasa hivi, kwa mwaka faida yake ni shilingi 600,000. Unajua maana ya mwaka?
Sio, inategemea ni eneo gani pia.
Wewe unaye, wewe bosi.
Wewe bosi.
Yeye anajua, yeye anaweza kapiga mpaka milioni 2.
Yeye ndo anajua mwenyewe. Milioni 2 sawa, lakini 600,000 ndo kwa mwaka akuletea.
600,000 ndo kwa mwaka, yani kukinunua bodaboda.
Kwa maana yake ukinunua bodaboda ya milioni 1.5 2,
2. Hakuna bodaboda milioni 1. Sasa hivi bodaboda milioni 2 na 600,000.
sisi tunanunua zile ambazo zimeshana nini zipo.
Bodaboda zipo.
Mnanunua hizi.
Hata 600,000 nipigie.
Zipo. Hata 600,000 zipo, lakini wewe kwa sababu songa basi 2.5. Kwa maana yake una uhakika miaka mingapi unarudisha faida yako? 3 na kitu.
Nimeona zoezi la uandikishaji linaendelea. Ukisoma habari picha kwenye gazeti la The Guardian, nimemuona hapa waziri wa maji Jumaa Aweso, naye kaenda waenda. Nimemuona pia Ummy Mwalimu.
Kujiandikisha. Hamasa ikitoka pia kwa wenzetu hao.
Kuna mtu tu sijamuona, ni rafiki yangu, sijui atamuona au niendelee Mbona amejibu haraka.
Utamuona tu atajiandikisha. Watu ili zoezi haliachi mtu. Ni nani?
Sasa wakati kisa unaendelea, kuna taarifa inayokuhusu ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inaandaa mpango wa uwezeshaji eneo la Sinza lijulikanalo kama Sinza Development Plan 2024-2044, ambapo ni mpango wa kuja kuiweka Sinza katika sura mpya.
Safi. Ipo huku pia. Plan.
Sinza.
Sinza. Ipo huku kwenye The Guardian pia.
Huu ni uonevu.
Imeandikwa Dar Sinza Suburb up for 20 years development plan. Naambia ni balaa hiyo, tunarekebishiwa kila kitu. Mpango wetu jamani.
Sinza inarudi. Sinza inarudi.
Sasa kuna wale wazee wetu wakati wa miaka yenu ya 60 mlikuwa mnacheza sana disco. Mngekuwa mna kiwanja Sinza leo tungekuwa wapi watoto wenu?
Sinza. Inaitwa Sinza to the worldwide.
Sinza imerudi.
Sinza narudi.
Jeshi.
Sababu zamani ilikuwa ndio ile Sinza.
Watu walikuwa wanatusema sana.
Zamani Sinza ilikuwa Sinza, baadaye Sinza ikaanza kujumuisha sia Sinza kwa Tandale kwa mbele.
Kwa maneno barabara hawana. Kwa maneno barabara hawana.
Barabara hawana. Ila Sinza kuna wakati,
Tunajua, lakini unajua mpango wetu. Ndio
lakini
Kwa miaka mingapi?
hatuna.
mpaka 2044.
Sasa mpango mpaka 2044 sisi tutaanza. Ni bora kuanza.
Tumeka hivi kutakuwa na jipya gani?
Goba, mna mpango gani hapa? Barabara, mipango mizuri.
Treni za juu juu.
Unajua Sinza pana kwenda ndio maana
Pango ya nyumba nzuri sasa hivi.
magorofa.
Mitaa inatambulika.
Yaani unaichukua ile Victoria pap, Sinza.
Niweka pale.
Na lakini kisa
Victoria pale palipokaa.
pia
Ndio Sinza Mall pale.
afu kuna majina mbadilishe, Sinza makaburini.
Alafu pale nini? Pale Sinza.
Sinza makaburini.
Sinza mbinguni.
Pale Sinza uzimani.
Uzimani.
Pale makaburini tu. Siogope mjomba.
Alafu lakini kati ya jambo ambalo hampaswi kufahamu, unajua maeneo hampaswi kusahau samani.
Haya mambo yatatokea. Sasa kwa nini unatuambia?
Ni swala la kufanya maeneo yote specific nchini. Ukiingia kuna kibao. Ukiingia Mara, si ndio? Sasa unaingia Mara. Ukienda Masaki kuna hadi kibao, bwana umeingia Masaki, hauruhusiwi. Kama bodaboda lako lina ile exhaust, hairuhusiwi.
Sisi hamna ambacho turuhusiwe. Sinza nini kisichoruhusiwa?
Kweli?
Kwa kulala mapema.
Kulala ndo hatupendi. We! Kulala unalalaje?
Ndio hairuhusiwi Sinza.
Jana nimeona story ya kwetu Sinza, tumepata msiba kidogo.
Wa.
Mwanamke mmoja amefia guest.
Nilisikia kwenye drive.
Story za Sinza.
Sura alichomwa kisu. Huyu mwingine?
Mtu amekufa jana.
Yaani bila yeye mwenyewe tu alikuwa na mtu.
Taarifa sasa za mashuhuda wanasema kuna mtu Hiyo dada ni mhudumu kwenye hiyo eneo.
Ah.
Nilisikia kupitia chombo kimoja cha habari cha online, ni mhudumu katika moja kati ya eneo nyumba za kulala wageni. Kwa pale ana chumba chake na yeye kumbe labda akichoka analala. Kwa hiyo akamuita mgeni.
Mgeni wake
Kwa mgeni baada ya pale ndo ilijulikana, lakini dada akakutwa ameaga dunia.
amefariki.
Basi polisi wakaja wakatoa mwili wa marehemu. Tumelia. Ni pale karibu kabisa. Unakumbuka pale alipofanya mtaa ile aliyofanyaga operation ya mkuu wa wilaya Ubungo?
Yani una
Ndio.
Siku zile mambo yakawa vuru vuru. Ndo mitaa ile.
Ah.
Au usiku kuunganisha chochote.
Poleni wanasinza.
Tumeumia. Haya.
Poleni sana.
Bwana, kesi ya Gachagua kwa mujibu wa Nipashe imeandikwa yasitishwa baada ya kuumwa ghafla, lakini taarifa za leo
Jana si walimaliza Senate, walimaliza kabisa
Ilishwa.
taarifa za leo
taarifa, na nimeona pia
Yeye ndio kuumwa kaumwa tukatai.
tayari
taarifa usiku ile kwamba na walinzi na gari na nini imeanza kuchukuliwa
wamechukua.
Haya ndo mambo ndo kama vile.
mapema sana.
Acha masiara bana,
Kwa akitoka hospitalini, kama yupo hospitalini atakuta yeye ni raia wa kawaida, mwananchi ambaye anaweza tu aka request akarejea makwao.
ata request. Una masiara una.
Jana nimeona taarifa. Kimsingi hawakuzingatia sana hiyo taarifa yeye kuugua, waliendelea mchakato wake kwa sababu walikuwa
Mchakato ulianza kabla ya kuumwa.
mchakato kwa ukaendelea.
Wewe ungeshauri kwamba asubiria apone.
Si kwa sababu jana silikuwa yeye ndo kujitetea.
Anaweza kakata rufaa sasa. Akaumwa.
Kwa hiyo kujitetea
Da, Wakenya.
Basi mtu mmoja akaweka vizuri kumbukumbu zetu kwamba jana tulikuwa tunazungumza kuhusu nafasi ya yeye kuja
wameondoka naye kurejea kugombea.
kwamba kwa mujibu wa katiba ya kwao, utaratibu wa Kenya, kuna namna katiba haikuruhusu kama ulikuwa impeached, ulienguliwa.
Na alizungumza pia mchunguzi wakati tunaongea naye hapo kwamba
Kuna mtu pia alilalamika akasema, kwa nini hamjasema hiyo? Sasa ndio hiyo tushasema.
hata mchambuzi wetu alizungumza jana kwamba akiondolewa kwa staili hiyo itamuia ngumu mbeleni huko kuja kurejea.
Na kama angesikiliza, nimeona tu nimwekee sawa, sababu hao ndio wananchi wetu. Ndio maana nilimwambia jana, njia alikuwa anatakiwa kufanya, ushauri kujiuzuru mapema kabla ya tukio.
Ni ile aliyopita William Ruto. Au kutumia ile ya William Ruto ile ya kwamba tu wewe bado unabakia kuwa ni kiongozi lakini unakaa pembeni hivi unakuwa ufiki tu ofisini, lakini tunajua wewe yani mimi nipo pembeni.
Haufiki ofisini. Usikiza, sita disturb chochote. Yaani kama kuna wasaidizi wangu waendelee kufanya kazi, sitagusa chochote.
Sitamkosoa anayeongoza safari, nitakuwa nimekaa pembeni, subiria muda.
Sitaongea chochote.
Ndio alichofanya William Ruto wakati yuko DP naye hivyo hivyo.
Ila Wakenya mwanangu.
Kwa maana yake kilichotokea jana kimemnyima uhuru baadaye kwa kuja kurejea saba kuwania urais na nini. Kwa maana yake tayari kwamba aling'olewa.
Kwa hiyo nani exactly unaniambia ametoka kukuta gari nje hamna na walinzi?
Ameng'olewa.
Ametoka wapi?
Ametoka wapi? Hajatoka bado.
Sam ukoje?
Nimeona taarifa tu za vyombo vya habari vya Kenya kwamba tayari zimeanza kuondolewa zile huduma alizokuwa anapata, ikiwemo za
Sam anataka kukumbusha maneno.
Lakini nani atapata ili marupurupu yale?
usafiri. Hizo ni haki yake kama kiongozi aliondoka.
Da.
Sam anataka kukumbusha maneno ndugu yangu.
Amna, yani issue ni kwamba ni huu uongozi ukisa kwa nao makini wewe.
Sasa uongozi wa maji.
Yani unaweza ukashushwa kwenye VX ukaondoka na kimbinyiko.
Uongozi wa kipindi au? Naona tumeweza kupeana masimango. Ni uongozi wa hapa kwenye kipindi.
Hata kipindi.
Ni mixer tu.
Hata hii mix yani
Ndio anakupa wosia hivi.
Naweza nikatoka hapo nje nikaambiwa you are no longer.
unaweza ukatolewa hapo ukapelekwa jikoni.
Hii ndio mambo nayoyapenda.
Unaweza ukatolewa hapa. Ndio mambo unapenda.
Kwa hiyo bana, Riggy G wamemngoa jana
Kazi bora kabisa hiyo.
Da.
kwa mujibu wa hiyo.
Ila unajua bwana Wakenya wako serious na maisha.
Sasa wasiwasi
Nani ambaye hayuko serious?
Wakenya.
uliobakia
Nani ambaye hayuko serious?
Si nani huyu?
ni kwamba wananchi wataipokeaje, kwa sababu ile nafasi ya wananchi walipewa kutoa maoni walikuwa wakionyesha kwamba jamani, kama akiondoka basi na wewe nenda, yani kwa pamoja.
Kweli.
Yani kwa pamoja basi nendeni, kwa sababu mlikuja wote. Kwa maana yake sasa kama ameondoka mmoja sasa
Kwa kipindi kile ambacho sasa msukumo ulikuwa mkubwa kuelekea kwa Mheshimiwa Ruto, kipindi cha maandamano.
kwa basi kama wewe amefanya jambo basi na wewe ungana naye. Tuanze upya kabisa sasa.
Kutane, hey, kafika. Haya, mtaalamu wa soka huyu hapa ananiambia leo anataka kutoa matokeo
Kwa hiyo imekuwa hivyo. Sawa. Yani ya kesho.
yatakayotokea.
Hata kutupeleka kesho kabla ya leo.
Anasema kwa uzoefu wake akiangalia hivi juu.
Wale wazee wa tarehe kwamba tarehe fulani ukijumlisha ukigawanya ukitoa hii anafungwa.
Kuna mzee mmoja alisema hapa mambo ya Taifa Stars, Kasuga.
Kwamba
Hawa watu mimi nawaamini kisa.
Mzee gani yule alisema kuhusu Taifa Stars itafungwa dakika 90?
Yule mzee yule hafai.
Anaitwa Jabil Musa.
Asiulizwe chochote kipindi.
Yeye ni shabiki wa Simba by the way.
kesho.
Asiulizwe chochote, asiulizwe chochote kipindi. Sitaki mimi.
Kuhusu kesho.
Bora kulia uanze kesho, uanze kulia leo.
Hawa watu kisa mimi nawaamini. Ushakutana na wale watu enzi hizo saa zijaenea sana. Wakitaka kujua sasa hivi saa ngapi wanacheki kivuli, wakwambia hii 7:30.
Sema ya kesho mimi naijua.
Hiyo mpaka mimi.
7 na
Nenda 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 nenda.
Ya kesho naijua ni tatu.
Matokeo ya kesho.
Kama mtu ana tatu, lazima mtu anakula tatu.
Ni tatu.
Ubwela.
Ni tatu.
Na mthamini nasimama naye, endelea kuchangia taulo za kike ili watoto wa kike wabaki.